Mwambie Mheshimiwa Rais tulifanya empowerment ya kwanza, tunataka arudie ingine, lakini tusaidie sasa wamama zaidi. Ile ilikuwa ya vijana, alete ya wamama wa Kanairo. Wamama wote waingie hiyo State House, pia hao watoke. Kama ni pesa wapewe pesa, kama ni ile vifaa wanafanya wapewe. Maana hawa hakuna kazi ingine, biashara ndio wanaelewa. Lakini wewe ukitaka kurudi shule ukuje uone Mama Dago. Tumerudisha wengi jamii. Sababu hii kitu ya form 4 hatuwezi kukimbia. Sisi ndio tunasomesha watoto. So hatuwezi sema itoke ati wewe ulikataa shule ama kitu ilifanyika. Kama unajua uliwacha shule juu wazazi wamekufa, tafuta Maureen. Maureen sahi anafanya form 4 yake. Wasichana wake wanafanya. Yeye akaniambia mimi nilianguka, nilitoka form 3 sababu wazazi walikufa. Sasa wewe kama hiyo ndio ilifanya uache shule, kuja uende hapo. Salma sahi amemaliza, amefanya college, amefanyia hapo. So wewe unakataa kwa nini? Fanya ndio hata wakiniitisha chief, najua sasa chief natoa kwa kijiji hapo. Si ni ukweli? Yes. Na lazima nitapeana mmoja ndio muone mfano. Yes. Mjue kweli unaweza soma, umalize na ukuje na ukue mtu wa kulinda kijiji. Juu tunataka watu wetu juu wanaelewa zaidi hiyo vijiji. Community health workers, nasikia mko na maneno wakubwa wenu, sijui mwingine amalizi, sijui simu inazimwa, fomu haijazwi. Sasa hiyo ni maneno gani mmeanza? Mkianza hiyo Dagoretti North nitaambia Sakaja atubadilishie basi, apatie mtu mwingine simu wa kujazia watu wa community health workers. Na mimi nataka nikutane na nyinyi nielewe shida ilitokea wapi. Ya? Tutatue hiyo tutoe. Ya? No, tutaleta tu mtu mzuri wa kujaza mwenye hana hii na hii. Na hao waambiwa hao viongozi wetu, ukipewa uongozi haupewi kunyanyasa watu. Hapana. Unapewa na sasa wewe huyu mwenye anafanya simu amesahau kina Mama Dagonde walisukuma hii kitu hapa nikiwa speaker, ndio community health workers wetu wapatange kitu kidogo. Sasa yeye amekuwa mkubwa. Unaona hiyo ubaya ya ukubwa ya kusaidia watu. Ha? Unasahau hiki mahali umetoka, unaanza kufanya vitu zingine. Waambie hao wafungue simu na wajazie watu wote. Na wasipofanya hivyo nitaita governor nimwambie hiyo uongozi tuna change sasa. Hivyo tu. Kwa hivyo mimi tumekuja leo na chairman ako hapa kuhakikisha Dago bado tuko ndani ya broad base. Tuko ndani ya nini? Tuliwachwa wapi? Na tunaingia wapi? Na tunaingia bedroom ya broad base. Sababu sisi ndio tunalinda wenye wako State House. Ni sisi tuko na hao. So sisi tutaenda wapi? Hebu jiulize, ati baba yako alikuacha mahali maji inamwagika. Ati wewe uko karibu kuingia katikati ya maji, unasemanga tuko hapa katikati. Nani anakuanga katikati? Nani ako katikati ya kitu? Si aidha uko hapa ama hapa. Hii Nairobi, siasa ya Nairobi tunajuanga inakuanga mara mbili. Ni aidha uko upande ya baba ama uko upande ile mwingine. So yule ako katikati ujue anahemea huku. Sisi hatuhemei huku. Sisi tunaingia broad base sasa ndani zaidi. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya kitu inaitwa two term. Two term. Two term. Hata huko nyumbani niliona wameingia wote. Sasa livino ule hano wenya kuchaka luchendo shi. Luchendo lweneno walumana. Walumana luchendo lweneno. Ibo akarula mpendo usi hana alucheje misufuria. Baba alituacha akasema ni wakati wa kupumzika bwana. Si wakati ya watoto wetu kwenda kung'ang'ana na kuuawa na aha. Na ameenda na peace yake na akatuacha na peace. Huwezi enda kuanza kuleta maajabu. Na sisi sasa tunataka kusikia utamu ya serikali.
Na sisi tunasema 2027 mahali serikali itakuwa ndio sisi huko. Ndio watoto wetu waende polisi, ndio watoto wetu waende jeshi, ndio watoto wetu waende NYS. Hii mali yote inakuanga ndani ya serikali. So tusijaribu kusikiza sauti yenye sielewi. Sababu hiyo sauti hata ukiambia kuja Dagoretti North utusaidie kwa kitu moja, moto iko nini, hauioni. Mnajua hivyo? Tunang'ang'ananga sisi wenyewe, unakuta hata kwingine hatujaweza kusaidia. Juzi matatu anguka, au watu wote, Mama Dago nimetembea matanga ya mwisho yenye imeenda Bondo, yenye nimenunua sanduku na gari ya watoto wamekuwa orphans, ndio wameenda jana. Sasa we niambie, we umeanza sasa tapa tapa, Mama Dago sijui tafuta huku tafuta. Mi siko. Mimi ni wale watoto walizaliwa kwa kuheshimu, na mimi naheshimu. Na mimi kitu moja nitaheshimu ni baba. Ameenda 2027 tunasimama tu na ODM. Na hata tukisema tuko ndani ya broad base, tunaambia Mheshimiwa Rais, ujue Dagoretti North ni ya ODM. Kwa hivyo usijaribu kutuletea sasa mastori mob na kutuletea watu kusimama sijui na mavyama gani. Hiyo hatutakubali. Hapa ndio tutakosana na yeye. Hey, lakini ni vizuri kusema. Hey. Na lazima sasa ODM tukue gangari na tukue na msimamo, tuache wengine wanaongea huku sijui wengine. Naambia viongozi wa ODM tulieni. Muluya bolanga matako 40 muhe papa mukhole makumbusho basi mamuchake mubuoni bwenyobo. Hey! Na baluya bali mu ODM kenyekha khumanyenje bandu bakhuzibwe unarudingi chini, si ni kweli? Sasa hii mastori yote wanatupatia, hata mimi nimesema hey, bana bengu. Hey! Hiyo maneno nataka kuambia viongozi wote, mtulie, mumalize by elections, muonyeshane kama bado ODM tuko na nguvu, si ni kweli? Lazima tushinde hiyo viti yote, si ni kweli? Na tuende tusaidie mtu yetu ya Magarini. Tukimaliza watuite mkutano, watufungie mahali, tusikize shida yao, tuwaulize, kumbe mlikuwa na tamaa hivi, ni wenye tu baba alikuwa. Manake naona kumbe walikuwa na tamaa, tamaa mingi, sababu kila mtu sasa anataka kuwa mkubwa mkubwa. Tumesema mkubwa ni Oburu na tushikilia hapo, si ni kweli? Tumesema chair lady ni chair wa ODM ni nani? Wanga. Si ni hapo tuliwachwa? Tumesema SC ni Sifuna, si hapo niliwachwa? Tukasema viongozi wote wa NEC, ni hapo tuliwachwa? Wawache kutuhangaisha. Huyu anasema hii, huyu anasema hii, huyu anasema kaa katikati, huyu anasema hata usiongee two term. Kwani yeye hataki two term? Kwani two term ni ya president peke yake? Si kila mtu anataka two term. Sasa wewe ni namna gani bwana? Unless wewe hutaki two term. Lakini mimi nataka two term. Aladu anataka three term, four term. Jalasa anataka two term. Karen anataka two term. Sasa nani hataki two term? Ule hataki si ndio anafaa aende tumuondoange? Sababu yeye ni one term. Sisi si watu wa one term. Two term. Na nataka nimalizie ndio niite Jalas. Akuja atuambie huko Lang'ata wanafanya namna gani, anaiba wapi pesa ndio tuibe mingi tulete Dagoretti North, tupatie wamama. Manake naonanga anafanyanga vitu mingi. Manake yeye aliingia Broadways mapema. Haya, harambee! Harambee! Mama Dago! Aladwa! Jalas! William Ruto! Hapa ndio tuko, si ndio? Asanteni sana. Jalas, kuja uongeleshe watu wa Dagoretti North.
Mwite Yeji, ukipenda Jalas Jalang'o ama Felix Odiwuor. Huyu ndio mbunge wa Lang'ata, eh? Ama ukipenda unasema Lang'ata mwana. Watu wanakupenda mzee.
Asanteni sana.
Ambia watu kiongozi anapiga picha naonekana.
Dago kwa mikono, kwa mikono, tusalimiane, tusalimiane, tusalimiane watu wa Dago. Asanteni sana. Leo mimi sina mengi ya kusema. Ni kukuja hapa na kuambia kuwa Mama Dago alitualika hapa, akatuambia leo anakutana na watu wake, imekuwa muda kabla wapatane, si ndio? Nikamwambia akitembea na mimi leo wamama wapate kitu kila hapa hapa. Na vile tulisema akitembea na mimi tao haibadilishwi. Hapo hapo hapo. Alo alo. Haya, tukae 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 tukae. Asante. Alo. Na hivyo ndio itakuwa mpaka 2027. Na usipunguze, si ndio? Hivyo akikuja na mimi tao tao. Asante sana. Asante sana. Hivyo ndio tunafanyaga huko kwetu Lang'ata, si ndio? Kwa sababu mimi nao mnajua ni kijana ya rais, si ndio? Na pale rais yuko lazima mali kuwe. Hiyo ndio sababu tunasema ni ngapi? Weka mikono tuone hivi hapa. Asante, asante, asante babu ni tuta. Mimi leo sina maneno mengi ya kusema. Mama Dago anachapa kazi. Ukiingia ndani ya mashule hapa Dagoretti North, saa hizi wewe mwenyewe unajionea. Tulikuwa huko Kawangware Primary. Watu wangapi wako na watoto Kawangware? Kwa si hata nyinyi mnafurahia watoto wenyu wakiwa kwa shule mzuri, si ndio? Mabarabara pia amepiga hapa na pale, si ndio? Lakini kuna hii barabara watu wengi wanalia, inaitwa Max Miller, inaitwa Max Miller Road na
Soko Mjinga.
haya, sasa kuna Max Miller Road Soko Mjinga. Sasa kuna yenye sasa yeye ataniambia, si ndio? Na mmekubali tuende naye tumuombe na yeye zikuje zifanywe. Elachi, tukitoka hapa ukishamalizana na watu wako, tutoke hapa mpaka State House. Si yuko hapa rais na Edi alipromise akuje na patiane contract amalize hii mambo, si ndio? Isifike 2027 kama hizo barabara bado, si ndio? Si ndio watu wa Dago? Hivyo tukitoka hapa maliza na watu maliza, alafu na kungoja pale nje, alafu tuende State House. Asante sana. Ya pili, saizi bado sisi tunaomboleza, si ndio? Tunaomboleza Baba Raila Amolo Odinga, si ndio? Joey, Joey na Mama Dago. Unaona, juzi mimi nilipeleka watu wangu wa Lang'ata wakaenda mpaka Bondo. Mama Dago, Mama Dago, Mama Dago kuja apeleke wachache kuja. Problem ni nini? Nani anasumbua Mama Dago? Anakasirisha mama. Mama hafai kukasirika.
Pikipiki najua pikipiki inaenda kotini sasa, mwambia Dana.
Oh, kuna pikipiki zimeshikwa. Ah, sawa, wasaidie. Mama Dago, unaona juzi mimi nilienda Bondo na watu wengine wakaenda kuwakalia baba. Chukua hata viongozi 300 hapa waende Bondo.
Haya, haya, haya. Hiyo. Haya, sikiza, sikiza.
Najua ako na listi wengi ya wageni. Sasa mahali alituweka tunangojea. Ametupanga. Yes.
Na listi yake ikifika hivi, watu wa Dago mbio paka waone kaburi ya mzee, si ndio? Hapo ndio watakuwa wamejua wako ndani ya chama cha ODM. Ati nini? O. Asanteni sana. Mimi sina mambo mengi, nachukua hii nafasi kumkaribisha dada yangu Senator Karen Nyamu. Twende kazi. DJ.
Dakika moja, dakika moja, mimi najua kuna senior. Senior uko wapi? Unajua sisi tunafanyanga kazi, na mnisamehe kwa kufanya hivyo, sisi wote. Na mimi najua MCAs wetu wako wapi? Wako kule Kisumu, si ndio? Bila hivyo tungeona Clarence hapa. Pigia Clarence makofi. Bila hivyo tungeona Swaka hapa. Pigia Swaka makofi. Bila hivyo tungeona Alai hapa. Pigia Alai makofi. Bila hivyo tungeona Njogu, sababu si ni broad base. Si ni timu moja. Si Kawangware ni yetu. Basi karibu sana senior, usalamiane.
Wana Dagoretti, habari zenu? Dagoretti hai. Hai. Kawangware, muko hapa? Yetu ni kumkaribisha hapa kwetu Dagoretti, wakubwa wetu. Mama Dago amefanya kazi hajafanya? Mumeona Kawangware? Tunaita university. So sisi na mama, ofisi ya Kawangware ya Mheshimiwa Njogu na ofisi ya mheshimiwa wetu hapa tunafanya kazi pamoja. Ni two term. Kawangware ni four term, sema four term. Na tunashukuru sana, asanteni sana, karibuni. Mungu awabariki.
Asante sana na tunashukuru sana MCAs wetu wote. Kitu ya muhimu, nyumba ikiwa moja itafanya maajabu. Nyumba ikigawikana inakuwa mbaya, si ndio? Kwa hivyo sisi tunaomba tufanye kazi kama Dago, kama timu, na tusaidiane sisi wa yes. Huko Gatina nimewafanyia vitu mingi sana kwa sababu ya Swaka. Hiyo kelele mingi mnapiga huko, tuwachane nayo kidogo, kwa sababu mi naona hata kaunti yenyewe haiendi sana. Sasa sijui mnataka wafanye aje, waibe wafanye aje? Si mnaona imekwama hata takataka, si tulichoma zile mikokoteni za kule Muslim na mpaka waleo wameshindwa kubeba tu, na tulifunga, si ndio? Kwa hivyo vitu tusaidiane, tusaidiane. Weka wimbo ya hii mrembo anaitwa Karen Nyamu. Na mimi naona anatafuta kiti, anataka kuwa mama wetu, na mama yetu Esther amemwambia sasa asimami. Sisi tunamwambia we ingia hii kijiji bwana, usikuje juju, ingia da vaa socks, vaa gumboot, kanyaga huko ndani, door to door. Kawaida door to door inasaidiana, unaingia kwa nyumba moja. Usipige picha, ingia tu usikiza hapo. Wewe weka wimbo ya tuta. Pana weka hiyo. Wacha kuweka mchanganyiko DJ. Mchanganyiko wache, si ndio? Hapa ni diagonal, si ndio?
Hiyo wimbo tutaenda.
Sasa hiyo hata angeweka Kikuyu mzuri. Sasa anaweka ile ya hivi pole pole. Atacheza aje?
Hiyo ni mchanganyiko.
North High. ODM. ODM. Mimi kwa wale hawajui naitwa Karen Njeri Nyamu, mimi ni nominated senator hapa Nairobi. Nashukuru sana baba, wakati kabla hajaitwa na Mungu. Mambo ya Mungu ni mengi sana, na Mungu anapanganga mambo. Kabla saa zile Mungu alijua wakati wake unafika, alijua lazima abaki kama ametupanga, na akatupanga kwa broad based, na ndio maana mimi niko hapa, na kama sio hiyo broad based, hii meeting ningekuwa naionea kwa hivi sasa, nikitamani nikuwe, lakini siwezi jaribu kukanyaga hapa, na si hiyo ni mchanganyiko. Kwa hivyo baba alituacha na umoja, na sisi tutabaki hapo. Hakuna vile mtu atakuja atuambie mambo yake, na kiongozi wetu aliacha ametupanga. Na simlisikia baba alisema 2027 ODM itakuwa na presidential candidate. Mnafikiria huyo presidential candidate wa ODM ni nani? Ni nani? Ni William Samoei? Hiyo ni mambo walikuwa wameshaongea na ilijitoka wazi wazi kwa mazishi yake. Sio lazima uambiwe mambo yote, pia wewe unasoma rada. Si mkwe wajanja, si nyinyi watu wa Kanairo? Sisi ndio tutawapanga. Tutapanga Kenya mzima, na ODM ndio chama strong sana hapa Nairobi, Kenya mzima. Lakini mimi nasema Nairobi kwa sababu mimi nimekuwa nikifanya siasa hapa Nairobi. Na 2027 nitasimama kiti ya woman rep. Tumekaa chini na Esther Passaris, amenipatia timu zake zote 17 kwa constituency zote. Nitakutana na nyinyi moja kwa moja, niwapange, tupange kazi, si ndio? Tunataka watu ambao watafanya kazi. Kuna siasa ingine rahisi sana hapa Kenya inaitwa opposition. Kazi ni kutokea kwa gari hapo juu na kusema one term na kutusiana, na hakuna kitu hata moja unafanyia Wakenya. Na hiyo siasa ni rahisi sana, na ukitaka hata sisi tunaweza ifanya. Ni rahisi, sio lazima ukuje bunge, sio lazima uletee watu wako kitu, bora tu ukae hapo ukitusiana kwa gari na ukisema one term, bila kujali watu wako wanakulanga nini, bila kujali wanasoma aje, bila kuleta chochote hapa kwa ground. Hiyo ni uongozi gani? Sema bure kabisa. Na hiyo siasa sisi tumekataa. Tunatembea na William Ruto, mwanaume ambaye hachoki. Ushaiona mwanaume Monday to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, kila siku enda kwa Facebook yake, mikutano 5. Ako wapi? Ako Western, ako Mombasa, ako wapi? Huyo ni mwanaume wa kubishana na yeye? Unabishana na yeye kama nani? Wewe umetufanyia nini? Wewe unataka kutuambia tutoke kwa serikali? Wewe rekodi yako ni gani? Umeshawaifanyia wananchi nini? Nani hapa ametibiwa na SHA? Kitambo kama hauna kazi, kama hauna payslip, haungepata insurance. Huyo ni Mungu amleta William Ruto ama sio Mungu? Akuje asaidie watu wake, awaokoe. Haki ya Mungu, sijui Wakenya wanatakanga nini. Na hapo sisi hatutoki. Hapo mahali baba alituacha, heshima yetu tutaonesha baba na kukaa na William Ruto vile hao walikuwa wamekaa. Na leo ni siku ya Mama Dago, si siku yangu. Siku yangu nitawaita. Na hapa ni mzuri. Hapa nimeona ni mahali mzuri ya mkutano. Tutakutana hapa na wamama na waboys, tuongee mambo yetu, mimi na nyinyi, si ndio? Nawapenda sana na tukutane soon. Asante. Wednesday.
Haya, asante sana. Sasa Unataka kusikia sauti ya Nairobi? Sauti ya Nairobi. Najua yeye ndiye amekaa sana hii Kanairo na akakuwa meya wetu, anaelewa maneno ya kaunti. Sasa tunataka kujitengeneza mzuri, si ndio? Si ndio mdosi wetu? Handi mundu muluya, mundu yasinde bwana, mundu musafi, mundu strong, yabola ata bandu bahulira nimulaigwa ogwataragwa mutiraigwa abasubati aba mwabulire kambolere yawa. Umesikia kwa Kijaluo nitasemaje? Eh? Woitegno, woimategno, woimategno, oler, monir, sijui. Bas, sasa tunataka kuita chairman wa ODM Nairobi, si ndio? DJ.
Lero, leo, lero ni lero.
Haya. Haya. Karibu sana chairman.
Asante sana. Asante Dagoretti North oye! Dagoretti North oye! Kwanza ni asante kwa Mwenyezi Mungu na pia kutoa pole zetu kwa familia ya baba. Baba alituacha na bado 40 days vile mheshimiwa wenye amesema katika hali ya maombolezi. Tunashukuru Mungu siku ya leo tumealikwa na Mheshimiwa Elachi ambaye ni mbunge wenyu. Tuko na Jalas na dada yangu Karen. Sisi tumeshakubaliana Nairobi, mnajua tumekuwa timu kubwa sana, na vile baba alituacha kama tuko sawa. ODM bado sijasikia sauti ODM. Sisi tumekuja hapa, sisi timu ya wabunge wa Nairobi tunazunguka. Tulianza kwa Mheshimiwa Jalang'o, sasa tumekuja kwa Elachi, next week ni Makadara kwangu. Na mimi naona hapa mnasema kwa Elachi ni 2 term. Mimi yangu ni 11 term. 2027 11 term. So mimi nimekaa Nairobi naielewa sana. Waluya mko hapa? Waluya oye! Waluya oye! Waluya mbora ngandi. Waluya mbora ngandi. Waluya mbora ngandi. Waluya mbora ngandi. Thank you. Tumewasengenya kidogo, lakini tumesema Waluya tu tuko. Mimi sina mengi, nimefurahi kuona jamii zote hapa Dagoretti North. Sisi tuko kwa ODM. ODM ni party yetu, na next week tuna meet kama delegates wa Nairobi before tuende Mombasa kwa ODM at 20. Tunaenda